Jina naitwa Neema Almasi Mrisho, nasoma fani ya ushonaji, nasoma mwaka wa pili, nasoma Nkasi DVTC mkoa wa Rukwa. Nimechagua fani ya ushonaji kwa sababu fani ya ushonaji ina fursa kubwa katika uzalishaji, kwa sababu fani ya ushonaji inatusaidia tunapata fursa nyingi kwa wingi. Fani ya ushonaji inatusaidia kila siku watu wanavaa. Hakuna siku mtu ambayo ameamka akatoka nje bila kuvaa. Kwa hiyo fani ya ushonaji inatusaidia, inatuingizia kipato kwa urahisi zaidi kuliko fani nyingine. Moja, tumejifunza mambo mengi, tumejifunza kushona mashati, sketi, mitindo mbalimbali ya nguo tumejifunza. Tumejifunza kushona suruali, kaptula. Tumejifunza mambo mengi sana. Na tunamshukuru Mungu kwa hayo mambo mengi tuliojifunza. Hakuna mtu ambaye hajajua mpaka leo kushona. Wote tunajua vizuri, tunashona kwa vizuri, tunafanya ushirikiano. Mwanzo vyuo vilikuwa mbali, ila kwa sasa chuo kipo karibu yetu. Tumepata fursa ya kujiunga hichi chuo. Gharama yake ni ndogo, lakini tunajifunza vitu vingi. Yaani kupita hata ile ada tunayotoa, tunajifunza vitu vingi, tunafundishwa vitu vingi. Yaani hadi nashindwa kuelezea, mambo ni mengi tunayojifunza. Tunamshukuru Mungu, hatujawahi kukaa siku ambayo tukashindwa kushona. Madamu wetu amekuwa yani anatusisitiza sana, shoneni, shoneni, shoneni. Jitahidini, mnaweza. Japokuwa hii fani wavulana wengi hakuna. Yaani ukiangalia fani hii wengi ni wanawake, wanaume hawapo. Ila tunamshukuru Mungu, tunajitahidi, tunakazana, tunaendelea kujipa moyo, tunajua tunaweza na tunaweza na tuna nguvu. Matarajio yangu ya baadaye ni kuja kuwa mshonaji mkubwa. Niwe designer, niwashonee watu mbalimbali, marais, wabunge, niwashonee nguo zao. Ndio matarajio yangu ya baadaye. Nawaambia vijana wanaonitazama waitikie, yani waichukue, wasidharau fani ya ushonaji kwa ni ya wanawake peke yake. Hata wanaume wanafanya fani ya ushonaji na inawatoa kama wasichana wanavyoendelea kuifanya, inawasaidia katika maisha yao.
Fani hii ni fani ambayo ni rahisi kujiajiri. Mpaka sasa wanafunzi hawa walioko mwaka wa pili wameshaanza kupata kitu kutokana na hii fani. Wanapata hela ya sabuni wakiwa bado wanafunzi. Nategemea watakapokuwa wamemaliza, basi maisha yao yatakuwa bora zaidi.